Kama ilivyo kawaida yake, Nelly Sille anaendelea na mazoezi nyumbani kwao. Mazoezi haya ni ya kujenga misuli na kuwezesha upande wa juu wa mwili wake kuwa na nguvu za kumwezesha kurusha mkuki.
Mimi kuanza mkuki, mimi nilianza, tuseme kuanza kimchezo nilianza 2005, na hiyo ilikuwa ni kuenda kuona. Niliambiwa enda ona kuna michezo ya walemavu inachezwa Eldoret, kuja tu uone. Sasa vile nilienda kuona, I was interested kwa sababu niliambiwa iko kupanda ndege, nikafurahi sana, nikasema kumbe kupanda ndege tu. Na hiyo mimi ndege ni kama naonanga tu juu, na nikipanda ndege si nitakuwa juu sana. Nikasema acha nitajifunza.
Mwaka huu Nelly amepata fahari kubwa baada ya kuishindia Kenya dhahabu katika mashindano ya Grand Prix ya mataifa ya bara Asia na Uarabuni. Mwezi ujao anatarajia kuelekea Morocco kwa mashindano mengine ya Grand Prix ambapo ana matumaini ya kuiletea Kenya dhahabu ya pili kabla ya kuelekea jijini Rio nchini Brazil kwa mashindano ya Olimpiki ya walemavu baadaye mwaka huu.
Na sikukuwa najua kama nitapata gold kwa sababu nilipoenda huko nikaangalia nchi kama India, Russia, Great Britain, sasa na mimi Kenya jamani, nitaweza. Lakini tulipoingia tu kwa kiwanja hivi, an Indian akaanza akatupa 10. Nikasema ni yao ndio nilikuwa naogopa. Haya, mwingine Muhindi akashika tena akatupa tu hapo hapo. Sasa nikajijulia, hapana, hii lazima niende na gold. Kama wanatupa hivi, na ndio nilikuwa naogopa. Sasa vile nilishika na hiyo mkuki, nilishika tu na uoga na hasira, nikasema heri iende moja na hiyo inifanye nifaulu. Sasa nilitupa tu safari moja hivi na ikanifikishia penye success yangu ilifika. Lakini vile nilitupa hivi nikawaingiza wote baridi, hakuna mwenye aliwahi tena tupa. Yaani nilitupa na nguvu yote.
Ulitupa umbali gani?
Nilitupa 14.54 na unajua to qualify ni 15 flat.
Huku akiwa amesalia na wiki 3 pekee kabla ya kufunga safari kuelekea nchini Morocco, Nelly anategemea ujuzi wa miaka 10 kufanya vyema na pia mafunzo anayopokea kutoka kwa wakufunzi wake wa timu ya taifa wakiwa kambini.
So this is 1, 2.
Nafanyia nyumbani, sina manager, si na coach. Natumia miti kwa javelin, mawe kwa shot put. Hata mawe kuna yenye wanachonga round hivi, unatumia hiyo sasa. Ingawa mimi sio fan wa discus, lakini ikifikia kiwango, kwa sababu ninaona michezo bora upende na utatupa.
Aidha, angependa kumwenzi mrushaji mikuki Julius Yego ambaye ameiletea Kenya fahari kubwa.
Bado sijawahi kutana naye kwa sababu hiyo, lakini hata mimi naye niliwahi kucool those things. Ndio sasa nikaanza kujua ni nini hasa unataka mtu ufanye ili ufaulu. Sasa ni kidogo tu niligoogle and then nikaanza kufanya hizo mazoezi. Yaani nilifuata ile mkondo wake. Nikasema si aligoogle, si ni Google hata mimi naye niangalie penye itanifikisha. Lakini inasaidia. Ningekutana na yeye ningemwambia kile alianza, kwa sababu hata hiyo knowledge ya kugoogle hatukuwa naye na hatukuwa tunajua kinaweza patikana kugoogle na upate ufaulu.
Kenya inatambulika kote ulimwenguni kutokana na umahiri wa wanariadha wake. Hata hivyo, taarifa kuwa huenda baadhi ya wanariadha wanatumia dawa za kututumua misuli zinamkera Nelly. Mama huyo wa watoto wawili anaghadhabishwa na hatua za Kenya za kinyonga na mwenda pole za kubuni sheria za kudhibiti hali hii kama ilivyoamrishwa na shirika la WADA.
Kuna watu wanapenda shortcut kupata kujinufaisha, lakini kama wanatumia hiyo ni vibaya sana, na wawache kuzitumia kwa sababu haisaidii. Inafika kiwango ina weaken the body baadaye na hutai perform. Lakini maneno ya doping inatakana ifanyike na Kenya iko strict.
Alipozaliwa miaka kadhaa iliyopita, aliathirika na ugonjwa wa kupooza, miguu yake miwili ikalemaa. Ulemavu huu haujamzuia kutimiza ndoto yake maishani. Nelly anawalea wanawe kwa pamoja na wazazi wake na ameweza kuwasaidia wazazi na nduguze nyumbani, na pia ameibuka mshindi wa dhahabu katika mchezo anaoupenda. Mbali na hayo, anajitahidi ili aweze kufanya vyema katika mashindano makubwa duniani. Kama wasemavyo wanaspoti, uwezo wa binadamu awe Yuko sawa ama ni mlemavu kuweza kufika katika nyanja za juu za spoti inategemea mazoezi kamili almaarufu tizi, imani kwake Maulana na mengine mengi, mambo ambayo Nelly Sille anayeshikilia moyoni huku akijitayarisha kuenda katika mashindano ya Paralimpiki baadaye mwaka huu jijini Rio, akitarajia kushinda fedha, shaba na la juu zaidi ni dhahabu. Leila Mohamed, QTV, katika eneo la Kipkaren, Turbo, kaunti ya Uasin Gishu.